Morning when all the dead in Christ shall rise.
Karibuni ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa chaneli yetu ya End Media Swahili. Kama ni mara yako ya kwanza kufungua katika kivinjari hiki cha YouTube, hii ni End Media Swahili. Lengo letu ni kuhakikisha wewe upo darasani kila wakati na unajifunza, na kwa sababu tunaamini kila siku ni darasa. Mara ya mwisho baada ya ukimya kidogo, tuliahidi kuwaletea sampuli mwonekano ya semina ya watendakazi wa kanisa. Hivyo leo tumetimiza kile ambacho tulikuwa tumekiahidi. Karibu, hakikisha una like, una subscribe, lakini pia usisahau kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Basi tunaweza tukaanza. Kwa utangulizi kabisa, kiongozi wa kiroho ni kiongozi tofauti na asiye kiongozi wa kiroho.
Kiongozi wa kiroho yeye huwatumikia wale anaowaongoza, lakini huyu ambaye siye wa kiroho yeye hutumikiwa na wale anaowaongoza.
Yesu ni mfano kamili wa kiongozi wa kiroho. Marko 10 mstari wa 45, kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengine. Huo ni utangulizi mdogo tu. Kwa kuokoa muda sana, nadhani tuanze. Kanisa la Waadventista wa Sabato limegawanyika katika ngazi tofauti tofauti za kiuongozi na utendaji wa kazi. Hivyo leo zote tutaenda kuziona kwa pamoja, kuanzia ngazi ya wazee wa kanisa mpaka chini kabisa. Wazee wa kanisa kwa lugha ile ya Kimombo wanaita church leaders. Vifaa anavyotakiwa kuwa navyo huyu mzee wa kanisa ni Biblia, roho ya unabii, kanuni ya kanisa, mwongozo wa wazee, kitabu cha mafundisho ya Biblia, faili la wazee, orodha ya watendakazi na namba zao za simu, miongozo ya idara na bajeti ya kanisa. Hivi vyote kama mzee wa kanisa ni lazima awe navyo, kwa sababu kumbuka tunamzungumzia kiongozi wa kiroho. Basi kazi na wajibu wa mzee wa kanisa. Moja, mzee wa kanisa hutakiwa kutunza na kulilisha kundi la Bwana, hotuba za Sabato, mafundisho ya Sabato mchana na mada pamoja na semina na ushauri. Lakini angalizo muhimu katika sehemu hii, yeye ndiye mhubiri mkuu, andaye hotuba na mafundisho ya kutosha kulingana na hitaji la kanisa lake mahalia. Mbili, katika kazi na wajibu wake, mzee wa kanisa anatakiwa kusimamia idara zote kanisani bila kuzibagua na kupendelea. Hapa wazee watagawana idara mwanzoni mwa mwaka kabisa mapema kuhakikisha mambo hayawi mengi. Lakini namba tatu, kazi na wajibu wa mzee wa kanisa, anatakiwa kukuza moyo wa uinjilisti kanisani haswa. Angalizo katika kipengele hiki namba 3, kwa njia ya semina, mahubiri, maombi na kuwa mwinjilisti wa mfano. Huwezi himiza wengine kufanya vizuri wakati wewe hufanyi vizuri bwana. Lakini pia wajibu wa wazee wa kanisa ni pamoja na kuhimiza matoleo kanisani. Angalizo la hii sehemu, mzee ahimize utoaji wa zaka na sadaka kwa ajili ya kuliwezesha kanisa kutimiza malengo yake ya mwaka. Namba 5, wajibu wa mzee wa kanisa, anatakiwa kuhakikisha taarifa zote za maidara zinatumwa ngazi za juu kwa usahihi na kwa muda uliopangwa. Angalizo muhimu ni kwamba kitabu cha kuandalia taarifa kilichoko kanisani kitumike kuandika taarifa za robo kwa usahihi na zitumwe kwa mchungaji wa mtaa. Namba 6, mzee wa kanisa anatakiwa kutayarisha na kutoa matangazo ya kanisa. Kutayarisha na kutoa matangazo ya kanisa. Hivyo angalizo muhimu, matangazo yote yaandaliwe kwa pamoja siku nyingine tofauti na siku ya Sabato. Hii haijazoeleka kabisa, lakini ni angalizo muhimu. Hii ni kwa sababu kuweka uhuru na ibada. Kumbuka matangazo ni ibada kamili. Hivyo ni makosa makubwa matangazo kuandaliwa katika siku ya Sabato. Hiyo nadhani imefika. Basi kipengele namba 7 katika kazi, wajibu wa mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa anatakiwa kushirikiana na mkuu wa huduma kupanga wahubiri. Angalizo muhimu katika sehemu hii, pawepo na ratiba ya robo nzima Inayoandaliwa na kuwekwa katika mbao za matangazo. Wahubiri wasishtukizwe tu, badala yake watangaziwe na kukumbushwa.
Hii nadhani itatuongoa wengi, maana wengine hukutana na mikwara mizito kutokea kwenye hayo hayo maandiko. Utasikia wazee wanasema uwe tayari wakati unaofaa na usiofaa. Wakati ratiba haikuandaliwa tu, basi hilo lizingatiwe nalo.
Watangaziwe na kukumbushwa katikati ya juma mapema sana. Namba 8 katika kazi, wajibu na majukumu ya mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa anatakiwa kushirikiana na mkuu wa huduma kupanga effort. Kanisa liamue ni idadi gani za effort za hadhara na za nyumba kwa nyumba na kuendesha semina kwa kanisa kuhusu uinjilisti. Lakini namba 9 katika kazi ya mzee wa kanisa ni pamoja na kuwa mjumbe wa baraza la mtaa au kanda. Angalizo lake ni kuhudhuria vikao vya mtaa pamoja na kanda. Lakini pia katika kazi na wajibu wa mzee wa kanisa, namba 10 ni mwenyekiti wa baraza la kanisa ikiwa mchungaji hayupo. Ajenda zote ni muhimu zipitiwe na mchungaji kabla ya baraza. Hilo ni angalizo muhimu. Lakini namba 11 katika kazi na wajibu wa mzee wa kanisa, yeye ni mshauri wa kila kikao cha idara au kamati. Angalizo lake, wazee wagawane idara na yeye ndiye mshauri mkuu wa idara katika vikao vyote. Idara zisifanye kikao bila uwepo wa mzee. Kuitisha baraza la kanisa la kila mwezi ni kazi pamoja na wajibu wa mzee wa kanisa. Lakini angalizo lake, kila mwezi ni lazima kufanya kikao cha tathmini ya kanisa. Mzee ndiye muitishaji mkuu kulingana na ratiba ya mwaka mzima. 13, kuendesha huduma ya meza ya Bwana ni wajibu wa mzee wa kanisa. Hivyo angalizo lake linahitaji kuendesha huduma hii kwa kanisa na makundi yake. Huku 14 ikihimiza kusoma na kutafsiri barua zote toka ngazi za juu, mtaa, kanda, SEC, TOM, ECD na GC, na atazipa kipaumbele barua zote za juu kwa kuzifanyia kazi kwa uzuri na kwa wakati na kisha kuzifaili. Angalizo lake ni kwamba barua zote za ngazi za juu zipokelewe na karani na kujadiliwa na wazee wote wanapokutana kuandaa matangazo ya kanisa. Kumbuka matangazo haya yanaandaliwa kabla ya Sabato na hivyo zitawafikia wakuu wa idara husika, ndipo ziwekwe kwenye mafaili husika. Namba 15 katika wajibu na kazi za mzee wa kanisa ni kuendesha huduma ya mazishi. Naam, mzee wa kanisa awe wa kwanza kufika kwenye msiba wa mshiriki, kuomba na wafiwa, kutia moyo. Yeye ndiye mwakilishi wa kanisa. Hilo ni angalizo. Namba 16 katika kazi na wajibu wa mzee wa kanisa, kupanga ratiba ya kuwatembelea washiriki wote. Angalizo muhimu hapa, pawepo na ratiba pamoja na ratiba ya kuwatembelea washiriki. Wazee wote wakishirikiana na mchungaji wafahamu wapi wanakaa washiriki wao na kuwatambua wote, ikiwezekana na kuwa na namba zao za simu, kwa sababu mwanzo kabisa awali nilizungumzia swala hili. Hivyo itaweza kuwafanya wazee wa kanisa kufanya kazi yao kwa ufanisi sana. Namba 17 katika wajibu na kazi za mzee wa kanisa ni kuwa na mpango wa kuwatembelea wagonjwa, kuwafariji waliokata tamaa, wazee waliofanyiwa upasuaji na kadhalika. Changamoto zote wazifahamu kwa washiriki wao. Angalizo lake ni kwamba hili lifanyike kwa wagonjwa walioko hospitalini, nyumbani. Wazee hao wanatakiwa waonwe na wazee wa kanisa na kadhalika. Kuitisha na kusimamia mikutano ya mashauri ya kanisa kwa mawasiliano na mchungaji wa mtaa ni mmojawapo wa majukumu nyeti kabisa ya mzee wa kanisa. Lakini angalizo lake ni kwamba kila robo panapaswa pawe na halmashauri ya kanisa kwa mwaka ni mara 4. Ni haki ya washiriki kujua kinachofanyika, hasa taarifa ya uinjilisti, mhazini, karani, mashemasi na miradi ya kanisa. Namba 19 ni miongoni mwa wahubiri. Mzee wa kanisa wajibu wake ni miongoni mwa wahubiri ndani ya kanisa.
Kulilisha kanisa neno la Mungu ni angalizo ambalo anatakiwa kulifahamu huyu mzee wa kanisa. Namba 20 katika kazi na wajibu wa mzee wa kanisa anasema ni kubeba wajibu muhimu wa utawala na uongozi. Hivyo angalizo lake ni kwamba mzee ni mtawala wa kanisa, lakini pia anatakiwa awe anaomba sana, hekima ya kuongoza na kuunganisha kila idara kwa ajili ya kulijenga kanisa la Mungu na sio kulitawanya. Kuona programu zote za kanisa zinajikita katika utume wa kanisa ni miongoni mwa majukumu yake huyo mzee wa kanisa. Pia angalizo lake ni kwamba mzee ni muhimizaji wa utume wa kanisa ambao umejengwa katika Injili ya milele ya Ufunuo 12 mstari wa 6. Idara zote zilenge hapo katika swala hili. Kuwa kielelezo katika mambo yote ya kanisa, ibada, uwakili na kadhalika ni miongoni mwa majukumu ya mzee wa kanisa. Angalizo lake ni kwamba mahudhurio ya ibada za Jumatano, kufunga na kufungua Sabato, kuwahi darasa la walimu Sabato mchana, maombi ya uamsho na matengenezo na kadhalika. Vyote hivi mzee wa kanisa anatakiwa kuwa kielelezo na sio yeye awe wa kuhimizwa. Yeye ndiye muhimizaji mkuu. Namba 23, kusimamia umoja kanisani. Kuliongoza kanisa, kuondoa dhana yoyote inayovunja umoja wa kanisa. Hiyo ni jukumu la mzee wa kanisa. Kupanga mipango ya mwaka mzima na programu zake akiwa na maofisa wenzake na kuziwakilisha kwenye kamati ya mipango au baraza la kanisa mwanzoni mwa mwaka, yani Disemba mwanzoni, zikiwa kwenye maandishi. Mipango ionyeshe ni nani atafanya nini, wapi, lini, namna gani na gharama pamoja na tathmini. Mzee wa kanisa ana majukumu hayo. Ni moja ya maofisa wa kanisa, mzee wa kanisa. Lakini pia kugundua na kugawa majukumu kulingana na talanta za washiriki wako. Ni lazima mzee wa kanisa uweze kufanya jitihada hizi kuwapatia washiriki wako kazi ya kufanya kulingana na talanta zao. Hakuna kuacha mmoja anakaa bila kazi ya kufanya kanisani, kwani hiyo ni hatari kubwa sana. 27, atafanya kazi kwa karibu sana na mhazini wa kanisa na kuhakikisha kuwa fedha zote zinakwenda juu, zinatumwa kwa muda na kwa usahihi. Pia matumizi ya bajeti ya kanisa na fedha zingine za kanisa mahalia zinatumika vizuri kulingana na sera ya kanisa. Atafanya kazi na kwa ukarimu sana na karani wa kanisa kuhakikisha kuwa taarifa zote za robo zimetumwa ngazi za juu na kwa usahihi na kwa wakati, huku minutes za vikao zimeandikwa vizuri na kusimamiwa na mwenyekiti. 29, miongoni mwa kazi na wajibu wa mzee wa kanisa ni kukuza na kuhimiza utoaji wa zaka na sadaka kwa mafundisho na kwa vitendo. 30, kushirikiana na maafisa wa conference na wakuu wa idara kwa kuhimiza utekelezaji wa mipango na programu zote za kanisa, hasa uinjilisti na uamsho na matengenezo, ni miongoni mwa kazi na majukumu ya mzee wa kanisa. Unapoipata hii, share kwa mtu mwingine ambaye ni mzee wa kanisa, hata ambaye siye mzee wa kanisa, kwani leo ni mimi, kesho ni wewe. Wote tunaujenga mwili wa Kristo. Ubarikiwe unapopanga kuyafanyia kazi haya, na wote tutapata furaha ndani ya Kristo. Karibu katika kipengele kinachofuatia hivi karibuni. End Media tupo kukuweka wewe darasani. Usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza. Hii ni End Media. Semina hizi zimekusanywa kutoka katika vitabu vifuatavyo: Kanuni za Kanisa toleo namba 17, sahihisho la 2005, Halmashauri Kuu ya Waadventista wa Sabato, Mwongozo wa Wasimamizi Wakuu wa Kazi Makanisani, Pastor JT Izungo, North East Tanzanian Conference of SDA Church, ukurasa wa 14 mpaka wa 20. Kioo msaada wa kiongozi wa kanisa, North East Tanzania Conference of SDA Church, Mwongozo kwa ajili ya wakaguzi makanisani, North East Tanzanian Conference of SDA Church, Kusimamia mali binafsi na mali za kanisa, Division ya Afrika Mashariki na Kati, tovuti www.adventist.org, tovuti www.adventistsource.org, tovuti www.stewardship.
Com, Ministers Handbook, General Conference of SDA Church, Elders Handbook, General Conference of SDA Church, Semina za watendakazi na Pastor JSJ Nguruta, miongozo ya maidara. Hivyo ni vyanzo baadhi vilivyowezesha kukamilisha semina hizi.
Jesus said, after this manner, he said, if you shall ask anything in my name,
Jina langu naitwa Peter Samuel, wengi mnanifahamu kama Maleo Samuel. Mungu awabariki.
not the name of the General Conference President, God bless him, I pray for him every day.
Makarani wa kanisa katika kanisa la Waadventista wa Sabato wanayo majukumu makubwa katika kazi hii ya utume.
Not the name of Joe Biden, I pray for him. In the name of Jesus.
Hilo ndilo linalofuatia. Karibu usikose.
It's a name the Father never refuses. Let me pray again. Father, as I continue this simple but very important message, instruct my mind, my mouth, I pray in Jesus' name. Amen.